Malisa ametoa wito huu wakati wa hafla ya utoaji wa tuzo kwa shule za msingi zilizofanya vizuri katika nyanja mbalimbali ikiwemo taaluma, mazingira pamoja na walimu na wasimamizi wa elimu waliofanya vizuri katika jiji la Mbeya.
Wale walimu vijana, naomba muwalee kama mnavyolea wale watoto. Mnapowaacha ni ajira mpya, kaja anaajiriwa, hajui maisha ya utumishi wa umma, hajui maisha ya ualimu, mtakosa kutengeneza kundi jingine la walimu wanaowafuata. La pili, lakini ni kundi la vijana, lakini pia mna jukumu kubwa la kuiaminisha jamii watoto wao wako salama kwenye mikono yenu.
Kwa upande wake, kaimu afisa elimu wa jiji la Mbeya Dr. Julius Ruiga amesema katika jitihada za kuboresha sekta ya elimu, jiji hilo limepokea zaidi ya shilingi bilioni 6 kutoka serikalini kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ya elimu.
Mwaka 2024 tulipata asilimia 97, tukashika nafasi ya kwanza. Mwaka 2025 tumepata asilimia 98.19, tumeshika nafasi ya kwanza. Tumepokea fedha mwaka 24 25, halmashauri imetoa bilioni 3 milioni 345 na 790 na 500. Serikali kuu imetoa bilioni 2 milioni 658 milioni 300 laki 364 na 800. Jumla ya fedha zilizoletwa katika idara ya msingi kwa miaka miwili 24 25 25 26 ni shilingi bilioni 6 na milioni 4 laki 1 55 na 300.
Kwa upande wake, meya wa jiji la Mbeya Dormohamed Issa pamoja na mkuu wa wilaya ya Mbeya Solomon Itunda wameeleza kuwa mafanikio yanayoonekana katika sekta ya elimu jijini hapo ni matokeo ya usimamizi na uwajibikaji wa viongozi katika ngazi mbalimbali za serikali.
Nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini mshukuru mkuu wa mkoa wa Mbeya, lakini mshukuru sana ndugu yangu Solomon Itunda, mkuu wetu wa wilaya. Niwashukuru walimu maafisa elimu kata kwa usimamizi wenu mzuri.
Naomba niungane na meya na viongozi wengine kukupongeza wewe kwa namna unavyotuongoza vizuri katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini pili, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nitumie nafasi hii kumpongeza meya, baraza la madiwani, mkurugenzi mtendaji pamoja na walimu hawa.
Tunashukuru sana kwa zawadi hizi. Kama taasisi ya shule ya msingi Mkapa tumelipokea kwa unyenyekevu na kwa upole na kwa furaha kubwa.
Ahidi tutaendelea kuwalea walimu wenzetu na wanafunzi wetu kwa ujumla, ili daima jamii na taifa letu kwa ujumla liendelee katika maadili na hivyo kudumu na amani siku zote.
Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.